Kwingineko, Rais Uhuru Kenyatta leo alifungua rasmi kongamano la 9 la Africities mjini Kisumu, huku wadau mbalimbali kutoka barani Afrika wakijadili masuala ya uboreshaji wa miundo msingi. Marais wastaafu kutoka mataifa matatu walikuwa miongoni mwa waliohudhuria kongamano hilo la siku 5 ambalo linapania kutoa mustakabali wa maendeleo ya mataifa ya Kiafrika.
Kongamano hilo ambalo linafanyika kwa mara ya pili nchini Kenya lilivutia zaidi ya washikadau 3,000 kutoka mataifa mbalimbali barani Afrika, wakipania kujadili hadhi ya ugatuzi na maendeleo na jinsi miji inayochipuka inapaswa kujiongoza kwa manufaa ya wakazi wake. Rais Uhuru Kenyatta akipigia debe ajenda tano za serikali yake na kurai mataifa ya Afrika kufuata mtindo huo.
Accordingly, this summit has the task of providing the continent with a comprehensive and achievable roadmap on how our intermediary cities can contribute towards the implementation of the Agenda 2030 of the United Nations, as well as our own African Union Agenda 2063.
The reality of our continent is reflected in the way we treat our intermediary cities. Treat them well, and we will treat African citizens well. Treat them bad, and you will harvest problems.
Kwa upande wake, mjumbe wa muungano wa bara Afrika wa masuala ya miundo msingi Raila Odinga akitoa wito kwa mataifa husika kutekeleza ajenda ya muungano wa bara Afrika ya mwaka 2063 inayosisitiza umuhimu wa ujenzi wa miundombinu itakayofaa wakaazi, haswa katika siku za usoni ambapo idadi ya watu wanaoishi barani Afrika inatarajiwa kuongezeka maradufu.
Meaning that we are not fully prepared for our urbanization, which is going to come whether you like it or not. We are planning also to construct 19 new ports on the continent. Also about 20 new airports, improving the air transport in the continent.
Kongamano hilo pia litajadili masuala ya ugatuzi na uzalishaji na kutoa mapendekezo yatakayotimizwa na mataifa husika katika muda watakaoratibu kufikia Jumamosi wiki hii. Laura Otieno, Runinga ya Citizen.